Tatizo la wanandoa ni kama ugonjwa. Ugonjwa huo unaingia ghafla kwenye mwili wa mtu, lakini unatoka taratibu, sio? Wakizungumza wakiona kama wanaendea kubaya, wapime ile trendi ya mazungumzo yao inakwendaje. Wakiona wanazungumza kuna dalili kama wanaendea kuchafua bahari, waahirishe yale maongezi. Maongezi pia huwa yanaahirishwa, au sio? Aha. Wanasubiri na siku wamecheka, wanazungumza. Hii kuzungumza wazungumze, Allah anaweza kuwasaidia wakaelewana, sio? Ikionekana hii juhudi ya mazungumzo kati yao haizai matunda, haina natija, wanazungumza we, lakini hakuna manufaa ya mazungumzo hayo. Tali alkhutwatu thania, sasa ije hatua ya pili. Hatua namba 2 sasa ni kuwashirikisha wazazi. Sawa? Ikitokea shikaki, Mola ameita shikaki, mzozo wa wanandoa, fabaathu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi. Hapa sasa washirikishwe wazazi. Jamani, kwani wakati hawa watu wanaoana wazazi si walishiriki? Wakati wa kuijenga hii ndoa mwanzo kabisa wazazi walishirikishwa, hawakushirikishwa? Na wakati huu inataka iharibike, wasiachwe wazazi. Wazazi waje hapa katikati, waitwe wazazi waje kuzungumza na watoto wao. Faharamun alaikum, asije mmoja kati ya wazazi akiwa na lengo la kumtetea mwanawe. Kila mzazi kwenye maongezi pale aje kwa lengo la kuitetea ndoa isife. Aseme mimi naondoka naenda kumtetea binti yangu, na yule asema naye nakwenda kumtetea kijana wangu. Ukija kwenye kikao hicho na dhumuni hilo, unakuja kuongeza kuichafua bahari. Bahari itachafuka zaidi, maana itakuwa mmekuja kwenye mashindano na wala sio kwenye sulhu. Ni wasomaji mnanielewa? Na Mola akasema in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Hawa wazazi wakija wanataka mapatano, wanataka uhai wa ndoa ya watoto wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasaidia. Kidogo tu wanazungumza, mara jambo limekwisha, wanapeana mikono pale, wanamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalas intahat alqadhiya. Sasa na hawa wazazi wanapoongea na watoto wao, ikionekana pia mazungumzo hayaelekei kuzuri, nao pia waahirishe. Ndugu Waislamu, mazungumzo yoyote ya utafutaji wa haki, mazungumzo ya utafutaji wa sulhu, si lazima yaishe mara moja, abadan, si lazima.